Yaani Harmonize ndo anaichukua Bongo Flava anaipeleka duniani kwa mara ya kwanza. Ndio msanii anayetengeneza rekodi kuichukua Bongo Flava kuipeleka duniani, Ulaya na Amerika. Diamond aliichukua Bongo Flava kaipeleka Afrika. Kuipeleka Ulaya pumzi imemkatia. Na mimi nakwambia Harmonize anaondoa dharau zote za wa Nigeria, dharau za wa South Africa, dharau za Marekani, dharau za watu wa Ulaya na kwingine kokote zinaisha. Harmonize anaipeleka Bongo Flava, ameiweka begani, anaipeleka duniani, anaipeleka Marekani, anaipeleka Ulaya, anaipeleka Asia. Yaani Harmonize ana nyota na nyota yake kuizima ni shughuli. Nyota yake mimi nakwambia Harmonize ana nyota na nyota yake kuizima ni shughuli na haitozimika. Watapambana, kijiji kinapambana na mtu mmoja, kijiji kizima.
Kijiji gani hicho?
Utakijua cha upande wa pili. Kinapambana na mtu mmoja, kijiji kizima. Single Again ndo imekuja kuchafua hali ya hewa ile remix ni Balalo mshirikisha Ruger kutoka nchini Nigeria. Imagine yule Ruger hajawahi kufanya collab na msanii yoyote
Tanzania.
Tanzania mpaka Nigeria.
We.
Msanii yoyote. Rekodi ya kwanza ameandika Harmonize Konde Boy. Anapokula twiga, simba, swala, ngedere, sijui hawawezi kula. Nyie mko Ruangwa, mko Mtwara huko, vumbi linawanukia. Mwenzenu yuko Sweden, anapewa na ulinzi na serikali. Rais wa Sweden anampa ulinzi. Kijana huyo msanii mkubwa, mwangalieni. Asiguswe.
PTV Tanzania. Mungu awabariki.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, bosi huyo wa lebo ya Konde Gang, ametangaza kwamba mwezi Disemba ana mpango bwana, ama mikakati ya kwenda kupiga show yake ya dunia, show ya kuvunja rekodi za dunia hizo kwenye ukumbi mkubwa wa 02 London pale. Nikaona nikucheki hapa Mr Pimbi, umeonaje maandalizi ya Harmonize kwamba mwezi wa 12 huenda kajaza 02 Indigo, ukumbi mkubwa wa pale London? Inakuwaje mzee?
Good good tu, mambo ni aje mzee baba?
Shwari.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Mikakati ya Harmonize kujaza 02 Indigo London pale, wewe umeonaje mambo ya hayo mikakati ya Harmonize?
Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo hilo.
Sio jambo dogo kwa sababu maeneo hayo tumeona huwa anaenda Asake yule wa Nigeria, huwa anaenda Davido, huwa anaenda Burna Boy, lakini hata wanamuziki wa pale pale London wakubwa huwa wanafanya show pale katika hiyo Indigo London. Na sio tu wanamuziki, nimeona hapa kuna comedian huwa wanafanya performance hapo na watu mbalimbali, ma event yale makubwa makubwa ya huwa yanafanyikia hapo.
celebrity
Hata baadhi ya wasanii kutoka Marekani huwa wanafanyia show hapo. Kwa hiyo sio sehemu ndogo, ni sehemu kubwa. Na mimi nikivuta kumbukumbu hapa Afrika Mashariki, msanii ambaye ameshawahi kufanya show kwenye maarena makubwa makubwa ni Rayvanny peke yake. Kwa hiyo Harmonize atakuwa msanii wa pili kuperform katika show katika hizi kumbi kubwa za arena. Lakini hata Harmonize, I mean Rayvanny, hizo show alizozifanya katika hizo arena zilikuwa ni show ambazo yuko kaambatana na wasanii wengine. Lakini hii Harmonize itakuwa ni Harmonize kama Harmonize, hakuna wasanii wengine, ni show ya Harmonize kama Harmonize. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni tukio kubwa sana la kihistoria ambalo Harmonize anakwenda kuweka, na anaenda kuweka rekodi kubwa sana Afrika mpaka Afrika Mashariki. Kwa Afrika Mashariki hakuna ambaye atakuwa amemgusa. Diamondplatnumz pamoja na kutapatapa kwake, pamoja na kuhangaika hangaika kwake, pamoja na kufanya fujo nyingi, hajawahi kupiga show kwenye arena kubwa.
Akiwa Tandale.
Hajawahi kufanya show kwenye arena kubwa. Wakati wao wanaruka na vumbi Mtwara, Ruangwa huko, yeye yupo Indigo London huko anakinukisha. Hapo anaonyesha utofauti, na hapo Harmonize anaonyesha ukubwa wake.
Indigo London sio kitu kidogo, ni balaa kubwa huko 02, ni balaa kubwa. Wanamuziki wakubwa kutoka bara la Amerika, Ulaya wanakwenda kuperform hapo. Narudia tena, wanamuziki wakubwa kutoka katika mabara makubwa Ulaya, Amerika ndio wanaokwenda kuperform hapo 02 Indigo London. Lakini wanamuziki wakubwa kabisa duniani kutoka katika nchi za Nigeria, nchi ya Nigeria, nazungumzia Burna Boy, Wizkid, Davido, Asake ndio wanaokwenda kuperform hapo. Kwa hiyo Harmonize atakuwa mwanamuziki wa kwanza nje ya Nigeria kutoka Afrika kuperform pale. Tumpigie makofi, tumpe maua yake.
Konde Boy.
Konde Boy Call Jeshi
anakwenda kukohoa ndani ya 02 Arena pale London.
Anakwenda kukohoa.
Sasa unadhani Harmonize mikakati yake kwenye mziki wa Bongo Flava labda anatumia njia zipi? Tunaona jamaa amejipanga kweli kweli. Labda mikakati gani ambayo Harmonize anaitumia ambayo mikakati hiyo ikawa tofauti na wasanii wenzake?
Nadhani ni kufanya mziki mzuri, ni kufanya mziki mzuri na kuhakikisha unatengeneza connection. Moja ya vitu ambavyo naona ni silaha kubwa sana kwa Harmonize, ametengeneza ukaribu ama urafiki na ujirani na wasanii wa Nigeria, yuko nao karibu na amekubali kujishusha kwa wasanii wa Nigeria ili kupata connection. Lazima tukubali wa Nigeria wametupiga gepu. So ukimwangalia Harmonize yuko humble sana kwa wasanii wa Nigeria, sio Nigeria tu, karibu wasanii wengi sana yuko humble, na ni kitu ambacho kinamsaidia. Sio msanii wa kujivuna. Asake wa Tandale ndio msanii wa kujivunavuna, kujitunisha, kujifanya ana hela wakati hana hela, kujifanya msanii mkubwa wakati sio msanii mkubwa. Kwa hiyo Harmonize anakwenda kutengeneza rekodi, anakwenda kuweka rekodi kwa mara ya kwanza.
Ni rekodi mpya hiyo Harmonize anakwenda kuivunja ndani ya 02 Arena pale London, au sio? Sawa, Harmonize ametoka Sweden, ndo ametangaza hiyo issue yake ya kwenda 02 Arena. Lakini kwa mtazamo wako umeonaje show ya Harmonize pale Sweden? Kwa sababu nimeona the way Harmonize alivyokuwa na bang ndani ya ukumbi mkubwa pale Sweden. Umeonaje hiyo show?
Na sio Sweden tu, nadhani alianza Denmark, Jiji la Copenhagen.
Copenhagen.
Huko ilikuwa ni balaa, wazungu wamechanganyikiwa, wamevurugwa akili, kaamsha popo kweli kweli, na ameacha historia katika nchi ya Denmark. Mpaka wale watu wa Denmark, mashabiki wazungu wenyewe wanamuomba Harmonize kurudi pale Denmark. Baada ya hapo akaenda tena Sweden kukinukisha. Amekinukisha kweli kweli. Kama ulifuatilia, Harmonize amepewa ulinzi wa kimataifa huko Sweden.
Unaona mabouncer wa kizungu bwana.
Mabouncer wa kizungu. Niambie ni msanii gani kutoka hapa Afrika Mashariki, iwe Diamond iwe nani, ambaye ameenda akapewa mabouncer wa kizungu? Na sio mabouncer wa kizungu, wale ni security ambao wamesomea na wanalinda mpaka baadhi ya viongozi wa serikali pale Sweden. Kwa hiyo Harmonize amepewa ulinzi na serikali ya Sweden.
Kwa mara ya kwanza kabisa Makonde kapewa ulinzi.
Kwa mara ya kwanza Makonde kapewa ulinzi Sweden. Kina Davido, kina Burna Boy na ukubwa wao hawajawahi kupata ulinzi huo.
Nimeona pale kuna mwanadada moja hivi kama alikuwa anamendea hivi Harmonize, wakati wote tena Harmonize akawa amempush hivi kwamba hebu niache kidogo, akasogea bouncer pale akasema wewe acha mchezo huo.
Harmonize nyota imeng'aa, afu unajua Harmonize wazungu wanamshobokea, njoo kwa Sara, njoo kwa Brianna. Yaani Harmonize ana nyota na nyota yake kuizima ni shughuli. Nyota yake mimi nakwambia Harmonize ana nyota na nyota yake kuizima ni shughuli na haitozimika. Watapambana, kijiji kinapambana na mtu mmoja, kijiji kizima.
Kijiji gani hicho?
Utakijua cha upande wa pili. Kinapambana na mtu mmoja, kijiji kizima.
Kijana huyo.
Wanapambana na Konde Boy, lakini bado mtu mmoja anawatoa pumzi.
Kwa hiyo kijiti, tuseme Harmonize ni kijiti ambacho hakiteketei.
Hakiteketei. Baba ni hatari sana Konde Boy. Konde Boy ni hatari. Ule ulinzi tu aliopewa ndo ishara tosha na dalili tosha ya sisi tunapaswa kumheshimu sana Harmonize, kwa sababu kama anaweza akaenda nchi kama ya Sweden alafu serikali ikaamua kumpa ulinzi, we nani? We huku Bongo unapiga piga kelele, huko Ruangwa, huko Mtwara, huko vumbi linakunukia, unampiga kelele Harmonize ambaye anaenda Sweden, serikali inampa ulinzi na kumjua kabisa huyu ni mtu muhimu na ni mtu mkubwa. We unaruka na vumbi huko.
Okay. Mambo ni mazito haya.
Mambo ni mazito, mambo yamenoga.
Sawa.
Hii ni dhahiri kabisa kwamba ile ngoma ya Hawaniwezi Hawaniwezi ambayo aliimba Harmonize, nadhani hii ndio njia sasa inaonekana kwamba kweli Hawaniwezi ndio inafanya kazi.
Hiyo Hawaniwezi inafanya kazi. Harmonize huwa anaimba vitu reality. Anaimba vitu reality na vitu ambavyo vinakuja kuonekana. Wimbo wa Single Again umefanya maajabu makubwa sana, umepenya duniani. Single Again ndio imekuja kuchafua hali ya hewa. Ile remix ni balaa mshirikisha Ruger kutoka nchini Nigeria. Imagine yule Ruger hajawahi kufanya collab na msanii yoyote
Tanzania
Tanzania mpaka Nigeria.
We.
Msanii yoyote. Rekodi ya kwanza ameandika Harmonize, Konde Boy.
Niliona ngoma hii ama remix ya Single Again ya Harmonize na Ruger ilienda sasa ama imefika China.
Imefika China na inafanya vizuri. Ogopa. Yaani Konde Boy hawezekani kwa kifupi.
Hawezekani kabisa.
Hawezekani, watafute njia nyingine. Konde Boy hawezekani.
Aliimba akasema kwamba anapokula twiga, akasema nadhani kuna mambo fulani aliimba kwenye ile ngoma ya Hawaniwezi, akasema kwamba anapokula sijui nani twiga hawezi kula.
Wewe usihangaike. Anapokula twiga, simba, swala, ngedere, sijui hawawezi kula.
Kama ni ligi basi mimi ni La Liga.
Kama ni ligi ni La Liga. Messi pale, Ronaldo, Messi Barcelona, Ronaldo Real Madrid. Konde Boy huyo.
Na akasema kwamba wanaobisha kwamba mimi sio namba moja basi wajitokeze waweke wazi ushahidi ambao unasema mimi Harmonize sio namba moja.
Wanaweza sasa kujitokeza. Wanaweza kujitokeza wakati jambo liko wazi. Nyie mko Ruangwa, mko Mtwara huko, vumbi linawanukia. Mwenzenu yuko Sweden, anapewa na ulinzi na serikali. Rais wa Sweden anampa ulinzi. Kijana huyo msanii mkubwa, mwangalieni. Asiguswe. Achana na Konde Boy.
Upepo wa Harmonize alionao, unadhani upepo huu mwaka huu 2023, unaona nini kikubwa zaidi kwa Harmonize?
Ni mapinduzi makubwa ya kibongo Flava. Yaani Harmonize ndo anaichukua Bongo Flava anaipeleka duniani kwa mara ya kwanza. Ndio msanii anayetengeneza rekodi kuichukua Bongo Flava kuipeleka duniani, Ulaya na Amerika. Diamond aliichukua Bongo Flava kaipeleka Afrika. Kuipeleka Ulaya, pumzi imemkatia.
Labda imeishia sehemu gani pumzi yake?
Pumzi imeishia Nigeria tu hapo na Ghana na Kameruni.
Nigeria hawaniwezi mimi.
Hawakuwezi wapi, wenzako wametoboa Marekani na Ulaya. Sasa Harmonize ndo anaichukua Bongo Flava anaipeleka sasa Ulaya na Amerika.
Okay.
Nobody else.
Ningependa unipe jibu la swali hili. Labda kwa mtazamo wako, ni mwanamuziki gani ambaye atakuja kuleta yani ni mwanamuziki gani ambaye atatupeleka kimasomaso kimataifa zaidi?
Wewe unafikiri nani? Konde Boy? Sasa mtu anaenda Sweden, anaenda Denmark, Copenhagen, anapewa ulinzi na wa serikali. Ulinzi unaolinda viongozi wa serikali anapewa Konde Boy. Wewe unafikiri nani atatutoa kimasomaso? Harmonize, Mungu amemleta Harmonize ili aje kuiokoa Bongo Flava. Dharau ambazo Bongo Flava ilikuwa inazipata huko duniani ziishe. Na mimi nakwambia Harmonize anaondoa dharau zote za wa Nigeria, dharau za wa South Africa, dharau za Marekani, dharau za watu wa Ulaya na kwingine kokote zinaisha. Harmonize anaipeleka Bongo Flava, ameiweka begani, anaipeleka duniani, anaipeleka Marekani, anaipeleka Ulaya, anaipeleka Asia. Huyo ni Konde Boy.
Bwana huyo ni Mr. Pimbi, mzee wa busara. Nadhani mtazamaji umesikia kabisa interview nzuri kabisa kuhusu mwanamuziki Harmonize kwamba mwezi Disemba Harmonize anakwenda kujaza ukumbi mkubwa wa 02 Arena wa pale London. Kwa hiyo nikaona Mr. Pimbi atie neno hapa baada ya mwanamuziki Harmonize kuweka wazi kwamba yeye ndio atakuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kutoka East Africa kwenda kujaza ukumbi mkubwa wa 02 Arena pale kwenye jiji la London pale. Sasa bwana, hebu
PTV Tanzania, Mungu awabariki.